Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani. Ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani. Ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa redio Habari Njema katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatano tarehe 1 mwezi wa pili, juma la 4 la mwaka A wa kanisa, kipindi cha mwaka wa kawaida wa kanisa. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka katika waraka kwa Waebrania sura ya 12 aya ya 4 hadi ya 7 na aya ya 11 hadi ya 15, na Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Marko. Karibu tusikilize Injili. Injili ilivyoandikwa na Marko sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 6. Yesu alitoka huko akafika mpaka nchi ya kwao, wanafunzi wake wakamfuata. Na ilipokuwa Sabato, alianza kufundisha katika sinagogi. Wengi waliposikia wakashangaa, wakisema, huyu ameyapata wapi haya? Na ni hekima gani hii aliyopewa huyu? Na ni nini miujiza hii mikubwa inayotendeka kwa mikono yake? Huyu si yule seremala mwana wa Mariamu na ndugu yao Yakobo na Yose na Yuda na Simoni? Na maumbu yake hawapo hapa petu? Wakajikwaa kwake. Yesu akawaambia, nabii hakosi heshima isipokuwa katika nchi yake mwenyewe na kwa jamaa zake na nyumbani mwake. Wala hakuweza kufanya muujiza wowote huko isipokuwa aliweka mikono yake juu ya wagonjwa wachache akawaponya. Akastaajabu kwa sababu ya kutokuamini kwao. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Mpendwa msikilizaji, karibu tutafakari kwa pamoja Injili tuliyoisikia hivi punde, tukiongozwa na dhamira kuu inayosema tumtambue Yesu na kumfuata. Tumtambue Yesu na kumfuata. Mwinjili Marko anamtambulisha Yesu kwa namna mbalimbali katika Injili ya leo. Na zaidi sana mwinjili anachagiza suala la kumfuasa Yesu anapowataja wanafunzi wake. Tunaposikia Yesu akifuatwa na wanafunzi wake, tunapaswa kuelewa kwanza kabisa wanafunzi hawa walimwamini Yesu na hivyo wakaweza kumtambua Yesu. Ndiyo maana waliweza kumfuata bila kugeuka geuka. Kwa hiyo tunaalikwa kwanza kabisa kumwamini, kwa sababu kuamini ni mwanzo wa kuelewa. Basi tumwamini Yesu ili tuweze kumuelewa Yesu na kumtambua. Lakini pia utambulisho wa Yesu katika Injili hii, mwinjili anaanza kwa kumtambulisha kupitia kazi alizokuwa akifanya mahali alipoondoka. Ukirejea sura ya 5 katika Injili ya Marko, utaona kazi alizokuwa akifanya ni pamoja na kuponya wagonjwa, kuwaponya vipofu na wasiosikia anawafanya wanaweza kusikia. Lakini hapa katika Injili ya leo tunaelezwa kazi ya Yesu aliyokuwa akifanya ni pamoja na kuhubiri habari njema, akiwatangazia watu habari njema. Kwa hiyo ni mwendelezo wa utambulisho wa Yesu kupitia kazi zake. Ndugu zangu, mwanadamu yeyote anatambulika aidha kwa kazi anayofanya au kwa jina lake au kwa mahali anakotoka. Kwa hiyo tunamtambua Yesu namna hii, tunajifunza kuthamini kazi ambazo hutupatia majina na kuongeza thamani ya utu wetu. Lakini pia Yesu anatambulishwa kama Yesu Mnazareti katika Injili ya leo. Ni namna nyingine ya utambulisho wa Yesu ambapo mwinjili anaitumia ili kutueleza hasa asili ya ubinadamu wa Yesu. Ndugu zangu, Yesu alikuwa na asili mbili, yaani Mungu kweli na mwanadamu kweli. Mwinjili anapotaja mazingira alipolelewa Yesu, yaani kijijini kwake Nazareti mjini Galilaya, anatuonyesha uhusiano wake na watu wengine, anatusaidia kutambua ukweli wa kihistoria juu ya Yesu Mnazareti. Ndugu zangu, kwa kutambua Yesu ni mwanadamu, nasi tunajitambua kuwa ni wanadamu. Tena ni wanadamu ambao tumeumbwa na Mungu na tunaishi duniani, hivyo yatupasa kujenga uhusiano mwema kwanza kabisa na Mungu wetu, pili na watu wanaotuzunguka, lakini pia kwa ujumla wake kujenga mahusiano mazuri na mazingira yetu. Pia tunamtambua Yesu mwenye mamlaka, lakini anakataliwa huko Nazareti. Yesu mwenye mamlaka anakataliwa huko Nazareti ni Yesu ambaye anataka kutufundisha juu ya mfano halisi wa manabii na watu wote wanaokataliwa kwa sababu ya kutimiza mapenzi ya Mungu. Namna hii ya utambulisho huenda sambamba na mshangao hasi ya wale wote waliomsikia akifundisha katika sinagogi. Hawa walipinga mafundisho ya Yesu. Tumesikia maswali matano yote yanahoji juu ya nguvu na hekima ya Yesu iliyomwezesha kutenda mambo makuu yanayopita uwezo wa kawaida wa mwanadamu. Hapa tunamtambua Yesu katika asili ya kimungu. Sisi tunaalikwa kutimiza mapenzi ya Mungu bila kuogopa mtazamo wa watu. Tunapotenda mapenzi ya Mungu, tunakataliwa na baadhi ya watu kwa sababu mipango ya Mungu huenda kinyume na mipango ya watu wabaya, watu wasiomwamini Mungu wala kumfahamu. Mwaliko wangu kwa wasikilizaji, tumwamini Yesu Kristo ili tuweze kumtambua, tuweze kumfahamu na kumfuata mithili ya wanafunzi wake. Kinyume chake tutaishia kutoa mshangao hasi kama waliomsikia katika Injili ya leo, kwa kuwa anatenda katika maisha yetu ya kila siku mambo makuu. Kwa kuwa basi hatumuamini, tunashindwa kuelewa haya matendo. Ndugu zangu, ni vema kuwa na mshangao chanya juu ya makuu ya Mungu utakaosaidia kuamini na hivyo kuonja miujiza yake katika maisha yetu, tukitambua na kumfuata Yesu aliye njia, ukweli na uzima. Napenda kuhitimisha tafakari hii kwa kutoa shukrani kwako msikilizaji uliyetafakari pamoja nami kipindi cha Injili ya siku. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateri Joseph Joel Alfonsi Mruke wa shirika la Wamisionari wa Damu Azizi ya Yesu kutoka hapa chuo cha Mtakatifu Gaspari, Kola, Morogoro. Tukuzwe damu ya Kristo.
Milele amina.
Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.